Na serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI ilikaa na sisi ikataka kujua wakichukua eneo hilo watulipe fidia au alternative walichukua ile eneo na tukiridhisha kwamba tuna uwezo wa kujenga uwanja, eneo letu litarudishwa. Uongozi wenu ambao uko mbele yenu uliamua kutokupokea fidia na kuamua kulitoa eneo hilo liingie kuwa sehemu ya mradi na baadaye lirudishwe kwa ajili ya kujenga uwanja. Maamuzi hayo yalikuwa yana sababu kubwa ya kuhakikisha klabu yetu inafikia azma ya kujenga uwanja katika eneo letu. Na baada ya kufanya hivyo, tukaiomba serikali kupata hilo eneo na ziada kidogo ili kuweza kupata nafasi ya kujenga uwanja mzuri. Mheshimiwa Rais alikubali ombi letu na akaelekeza Wizara ya TAMISEMI kulishughulikia. Na kwa bahati mbaya, bahati nzuri, mradi ule uko chini ya World Bank, ulikuwa una mlolongo mrefu. Kama mnakumbuka, mwaka jana waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI alikuja mbele yetu akathibitisha kwamba maelekezo hayo amepewa na Mheshimiwa Rais na eneo lile tutapewa. Process ilichukua muda mrefu kwa kuwa mikono iko mingi na mradi ni mkubwa, lakini nikiri ya kwamba TAMISEMI wameshamaliza hatua zao zote za kutupa eneo hilo. Lakini mradi huo una eneo la pili ambao ni Wizara ya Ardhi, ambao wao wana jukumu la kutupa hati, na mchakato umekwenda vizuri. Na sasa baada ya kufanya yote hayo, naomba nimuunganishe kwenu waziri mwenye dhamana ya ardhi atuambie lini anatupa taito yetu. Hewani tunaye Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya ardhi, Mheshimiwa Deo Ndejembi, na yeye anaungana na sisi moja kwa moja akiwa kwenye shughuli za kampeni. Na Mheshimiwa, habari za muda huu?
Salama kabisa, salama kabisa injinia za AGM.
Tuko vizuri Mheshimiwa, tunamshukuru Mungu.
Ndiyo,
Wanachama wa Young Africans wako tayari kukusikiliza.
sawa sawa. Jamani, za habari za asubuhi, si za mchana. Wananchi, kwanza niseme nilipata heshima ya kukaribishwa kama mwananchi mwenzenu katika mkutano huo, lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu ya majukumu haya tunayoendelea nayo, nimeshindwa kufika. Lakini nataka niwatoe mashaka ya kwamba katika kufuatilia rasilimali za Dar es Salaam Young Africans, Engineer Hersi amekuwa mstari wa mbele na tayari tulishaanza ufuatiliaji wa mali za Dar es Salaam Young Africans, na kuna hati ambayo ndio tunashughulikia ili iweze kutoka, na tayari kamishna wetu msaidizi wa mkoa wa Dar es Salaam analifuatilia kwa karibu, na bahati nzuri na yeye ni mwananchi mwenzetu. Niwaahidi ndani ya wiki mbili hizi tutakuwa tumeshakamilisha yote.
Mheshimiwa, kwa niaba ya uongozi wa Young Africans, wanachama na mashabiki wake, tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako kwanza kujiunga nasi kwenye simu, lakini la pili, hili ambalo umekuwa ukilifanya kwa muda mrefu kuhakikisha klabu ya Young Africans inapata hati yake kwa kufuata taratibu na sheria za taifa letu, na tuko katika nafasi nzuri, na hii ahadi ya wiki mbili uliyoitoa ni jambo linalotutia moyo, na sisi sio tu Young Africans, taifa kwa ujumla litanufaika na uwanja utakaojengwa na klabu ya Young Africans.
Ndio, asante sana. Ndio kabisa, ndio
Katika mpango wa kuboresha eneo la Mto Msimbazi, uwanja wa Young Africans utakuwa ni sehemu ya kuboresha eneo hilo.
nafahamu, na niseme mbele ya umati huo wa wanachama wa Yanga ya kwamba tayari jambo hilo lilifuatiliwa kupitia TAMISEMI, limekamilika na sasa ni sisi kukamilisha hatua za mwisho.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa, na Mungu akubariki sana. Na la mwisho,
Amina, na Mungu akijalia tarehe 12 tutakuwa pamoja.
asante sana, asante sana Mheshimiwa. La mwisho kutoka kwetu kama uongozi na wanachama wa Young Africans, tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais na shukrani za kutosha kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini kwa kuhakikisha Young Africans wanapata eneo hilo.
Asante sana. Naam,
Na tunamtakia kila la heri katika uchaguzi huu wa mwaka 2025.
Asante, salamu zitafika. Asante sana, asante sana. Maombi yenu wana Yanga kwa Mheshimiwa Rais na sisi ambao tupo katika vinyang'anyiro.
Tunashukuru sana na tunawaombea wote.
Amina, asante sana.
Asante Mheshimiwa Waziri. Nyie mmetutuma, viongozi wenzangu ambao wako mbele yenu, wakati wote wamekuwa wakifanya jitihada kuhakikisha timu inafanya vizuri na tunashinda kila taji lililokuwa mbele yetu. Na nikiri ya kwamba msimu wa 24-25 kwenye Champions League hatukufanya vizuri, na niwahakikishie msimu huu tutafanya vizuri sana. Tumefanya kila jitihada kuhakikisha ya kwamba timu yetu inakuwa imara kwa ajili ya msimu unaokuja, kuwabakiza wachezaji ambao wanapaswa kubaki kwenye timu yetu kutupa matokeo. Kuna mchezaji mmoja wakati video inaendelea hapa amefunga goli la mwisho la kufunga pazia la msimu. Mnamfahamu? Yule mchezaji ni muhimu sana kwetu, na tumepata ofa nyingi sana za Clement Mzize, lakini nataka niwahakikishie Young Africans sio academy. Hatujaja hapa kukuza vipaji halafu tukaviuza wakati sisi tunavihitaji. Na uongozi wetu hatuwezi kuacha alama kama tutakuwa wafanyabiashara. Target ya Young Africans ni kuwa successful on and off the pitch. Tuwe vizuri ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Itakapofika wakati tunamtoa mchezaji kwa kumuuza, basi kuna considerations nyingi zimefanyika. Niwape tu mfano mdogo. Clement Mzize sisi tunamhitaji kwenye msimu huu, hatuwezi kumuuza kwa kiasi chochote. Nataka niwaambie, kiasi chochote hatuwezi kumuuza. Atabaki kwenye msimu huu na ataitumikia Young Africans kwenye msimu huu. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu sisi Young Africans tunataka mafanikio. Hatuwezi kuruhusu silaha yetu zikatoka kirahisi rahisi kwenda kwa wapinzani. Lakini hatujawa wachoyo wa fadhila. Clement Mzize pamoja na ofa zote zilizokuja, alinipigia simu na akaniuliza, President, unataka nini? Unataka niende? Unataka nibaki? Mimi nasikiliza kutoka kwako kama kiongozi wangu, nipe position ya club. Nataka niende, nataka nibaki. Nikamwambia, mwanangu, cheza hizi mechi za CHAN, kiwashe, alafu tutakaa juu ya meza. Akafanya vizuri Clement Mzize, akaihudumia nchi akiwa na maumivu, na baada ya hapo bei zikawa zinapanda tu. Kuna watu walisema mchezaji hapaswi kuuzwa kiasi hiki, lakini siku ya pili inakuja ofa nyingine, ofa nyingine, ofa nyingine. Na niwaambie leo katika mkutano huu, ofa ya mwisho ambayo imekuja Clement Mzize ni dola milioni 2, $2 million. Na sisi kama uongozi tukasema Clement utabaki, lakini sio kwa kufanyia ukaidi au kukufanyia roho mbaya. Tumekaa naye Clement Mzize na Clement tumemwongezea maslahi yake, and Clement is the highest paid player in our team. Na kijana ana furaha na yuko tayari kuipigania timu yetu, na sisi atakapomaliza msimu huu bado atakuwa amebakiza msimu mmoja, biashara itafanyika kwa wakati huo. Hatuwezi kuwa tuna jitihada ambazo sisi wenyewe tunaenda kuzidhoofisha, hatuwezi kufanikiwa. Coach Ramon, one of your priority was to keep Clement Mzize in your team.
And you asked me personally that, President, I really want Clement to stay. I want him this season. I want him to achieve everything with us this season. And I did it for you. And he's with you now. Hilo tumelifunga. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, ajenda yetu ilikuwa ni kujenga uchumi imara wa klabu yetu, na kwa heshima na taadhima nitoe shukrani kwa wadhamini wote ambao wamekuwa wakidhamini klabu yetu katika kipindi cha uongozi wetu, na sasa tunao wadhamini wengi ambao wamezidi kukua na wamekuwa wakituletea pesa kwenye klabu yetu, na wadhamini hao wamekuwa ni nguzo imara kuhakikisha klabu yetu haiyumbi kiuchumi. Niwataje, nikianza na mdhamini mkuu SportPesa, nije kwa mdhamini wetu wa maudhui na matangazo Azam Media Group, nije kwa GSM Group, tuwapige makofi tafadhali, nije kwa Haya, nije kwa Wismo, nije kwa NIC, nije kwa Karimjee, nije kwa Hero, niwatambue Silver General Investment, niwatambue Air Tanzania, niwatambue G-Boost, niwatambue NMB, niwatambue CRDB, niwatambue NBC, niwatambue ZIC na wadhamini wetu mbalimbali wakiwemo Safari ambao tulikuwa tuna mashindano na wao walitudhamini pia. Kwa kusema hivyo, taasisi hizi zimekuwa ni sehemu ya kuimarisha uchumi kwenye klabu yetu, na hili lilikuwa ni eneo muhimu katika nafasi ya uongozi, na nimpongeze Andre Mtine na COO Zayana Abdul, naomba usimame huko huko ulipo. Zayana, huyu ni msaidizi wa CEO ambaye ana cheo cha kuwa